Safari yake Celestine inamfikisha hapa katika shule ya msingi ya Walukaya, eneo bunge la Kabuchai, ili kuanza masomo ya siku. Darasani akiendelea na masomo kama wanafunzi wenzake, ni mwanafunzi aliye makini na anayefuatilia masomo kwa usikivu zaidi.
Niliachia class 8 kwa sababu ya nilipatikana na mimba and I dropped out of the school, na nimeoleka, nimekaa kwa ndoa miaka 12 sahi, na sasa hivi nimefurahia maana nimejiunga na darasa la 8.
Anasema kilichomsukuma kurejea shuleni baada ya kukaa nyumbani kwa muda ni kupoteza nafasi za kazi alizoitwa kufanya, japo akalazimika kujiondoa kwa kukosa stakabadhi muhimu na pia ari ya kuwa muuguzi.
Wamama wajawazito wananipenda sana, na sometimes wengine huwa ninawasaidia kidogo wakati wako wajawazito, na hilo tena limenifanya nimeamua kwamba Mungu akinisaidia nipite mtihani wangu vizuri, nataka nisomee hiyo kosi ya unasi.
Mumewe Evans Wekesa aliyefunga ndoa naye aliamua kujukumikia majukumu mengine ya nyumbani ili kumpa fursa mkewe apate elimu.
Hakika mke wangu kama angekuwa kama amesoma kweli angepewa kazi. Angepewa kazi. Ameenda, mke wangu amesomea mambo ya theology ya Biblia, lakini hana makaratasi certificate class 8, hana karatasi ya form 4. Hiyo kitu imetupatia challenges. Nawaambia marafiki wangu vijana, kweli kusoma masomo ni kitu cha maana. Saizi nje huku usiposoma maisha itakuwa ngumu.
Amekuwa nje kwa zaidi ya miaka 10 akitafuta kazi, lakini hajapata. Kwa kweli atafutaye hachoki na akichoka kashapata. John Makuba, K24, saa 1.